Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumeweza kushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi za Falme za Kiarabu katika jiji la Dubai, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la DR Congo, ambapo DR Congo wameweza kucheza mchezo wao wa pili wa kirafiki siku ya leo dhidi ya Burkina Faso, ambao nao Burkina Faso nao pia ulikuwa ni mchezo wao wa pili wa kirafiki kabla ya kuelekea katika michuano mikubwa ya AFCON inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 13. Na mchezo huu umeweza kumalizika kwa taifa la Burkina Faso kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki ameweza kupata nafasi ya kucheza katika taifa lake la Burkina Faso na kuweza kuisaidia Burkina Faso kuibuka na ushindi mbele ya DR Congo, ambapo Mayele mchezaji wa zamani wa Yanga aliweza kupata nafasi ya kucheza, huku mchezaji Kitasa beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane akiingia katika kipindi cha pili katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Sasa fahamu mabao ya Burkina Faso yalipatikana katika kipindi cha kwanza, ambapo bao la kwanza lilipatikana kupitia mchezaji Ibrahimu Blate Toure katika dakika ya 36, lakini dakika 41 mchezaji Stephane Aziz Ki aliweza kutengeneza nafasi ya bao la pili kwa Mohamed Konate, na bao hili likaweza kuifanya Burkina Faso kutoka kifua mbele katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo inaonyesha ukuta wa DR Congo haukuwa supabu katika kuzuia, ni kutokana na mchezaji Henock Inonga Baka Varane kuanzia nje. Lakini katika kipindi cha pili kocha aliweza kufanya mabadiliko na mabadiliko haya yaliweza kulipa bao klabu ya soka ya DR Congo, kwa sababu dakika 56 kapteni wa timu ya taifa ya DR Congo Chancel Mbemba, mchezaji anayecheza Olympique Marseille ya pale nchini Ufaransa, aliweza kuiandikia bao la kufutia machozi DR Congo. Kwa hiyo tunashuhudia DR Congo wameweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Burkina Faso, na ikumbukwe mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kucheza katika mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao DR Congo alicheza dhidi ya Angola, lakini mchezo huu ulisha kwa sare ya 0-0. DR Congo hakuweza kuruhusu goli mbele ya ukuta uliokuwa ukiundwa na Chancel Mbemba sambamba na Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kukosekana kwake leo kumeweza kuisababisha DR Congo kuruhusu mabao mawili mbele ya Burkina Faso inaongozwa na mchezaji kinara wa Yanga, hapa tukienda kumwongelea Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa DR Congo mara baada ya kumaliza mchezo huu sambamba na Burkina Faso, moja kwa moja zinaelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya michuano mikubwa ya AFCON, ambapo ikumbukwe DR Congo wapo kundi moja na Tanzania, Morocco sambamba na Zambia, na mechi ya kwanza wao wataicheza tarehe 17 dhidi ya Zambia, huku Tanzania wao wakianza dhidi ya Morocco. Kwa hiyo DR Congo wamemaliza mchezo wa pili wa kirafiki na tayari kuelekea katika michuano mikubwa ya AFCON, huku Henock Inonga sambamba na mchezaji Fiston Mayele wakiwa ni nyota ambao wanategemewa katika timu ya taifa ya DR Congo. E bwana, unaona unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kuelekea katika mechi za AFCON. Nini mtazamo wako kwa mchezaji Fiston Mayele sambamba na DR na mchezaji Henock Inonga Baka Varane? Je, ni nyota gani unaomuona akipata nafasi ya kucheza zaidi ya mwenzake? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.